Girlfriends wangapi?
Wawili.
Akaambia mmoja, "Nakupenda sana, you are the only one that I love." Unanipata?
Okay.
Akaambia yule wa pili, "Nakupenda, lakini niko na mwingine pia."
Okay.
Unadhani anapenda mgani kati ya wawili?
Yule anayempenda sana wa kwanza. Ni wa kwanza bila shaka.
Sikiza, amewambia, sikiza alichowaambia. Ameambia yule wa kwanza, "Nakupenda, you are my only one." Nambari mbili akamwambia, "Nakupenda, lakini niko na mtu mwingine pia ambaye pia nampenda." Unadhani anapenda nani?
Ah, nambari mbili.
Eh?
Nambari mbili, wa pili. Wa pili ndo anayempenda.
Kwa nini?
Kwa sababu wa pili amemwambia ukweli wote. Yule wa kwanza anambangaiza tu. Hajamwambia kila kitu. Lakini wa pili amemwambia nakupenda wewe sana, lakini niko na mwingine. Inamaanisha kwamba hataki paharibike jambo pale. Hataka yani hakikishe kila kitu kiko sawa. Maanake ana nia ya kukaa pale kwa yule wa pili kwa muda. Wa kwanza akimwambia tu nakupenda na anafikiria ni yeye peke yake, yeye ndo anayechezewa. Anayechezewa ni nani? Asiyejua kwamba kuna mwenzake ndiye anayechezewa siku zote. Asiyejua kwamba kuna mwenzake ndiye anayechezewa siku zote.
Na kama hataki huyu ajue kuwa kuna mwingine, kwa sababu anampenda sana na anajua akijua kitaribika. Na huyu mwingine pia anamwambia tu hivyo, "Nakupenda, lakini kuna mwingine, hata akimwacha tu mimi niko sawa."
Akili kichwani.
Ni kitu deep sana. It's a very very deep conversation ambapo lazima upate kujua. Mimi nilisema kabisa anampenda huyu wa pili pia kwa sababu ndiye amemwambia ukweli.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Yule wa kwanza yuko pale akidhani yuko peke yake.
Yuko peke yake.
Unanipata? Lakini akili kichwani yote tisa, anaweza kuambia huyu mwingine kwa ana mwingine ndiye asimwache. Unajua?
Ndio.
Na anaambia huyu mwingine niko na mwingine, ndio hata ukiniwacha mimi niko sawa. Yote tisa, wako moja ni sawa. Ndio hali ilivyo, ndio mambo ambayo tunajadili sasa hii.